Kufuatia utata ulioibuka kati ya waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri na mwenyekiti wa hifadhi ya chakula nchini Noah Wekesa kuhusiana na uagizaji wa mahindi humu nchini, Kiunjuri alijipata taabani. Baadhi ya viongozi wakitaka ajiuzulu kwa kile walichosema ni hali ya Kiunjuri kuwasitiri wakiritimba wa mahindi kwenye wizara hiyo. Lakini kwa upande wake Kiunjuri,
To this far, I have indicated, I have not said that we are importing. I am saying there is need to import so that the unga prices should stop skyrocketing. That is all what I have said. Lakini wewe unanitafuta huko mahali ingine ati Kiunjuri anasema tulete mahindi, kwani Kiunjuri ndiye serikali? Unga 10 shillings difference makes a lot.
Lakini wito wa waziri Kiunjuri wa kutaka mahindi yaagizwe kutoka nje la nchi bado linazidi kuwaghadhabisha viongozi kutoka maeneo yanayojulikana kwa upanzi wa mahindi.
Store pale Turbo zimejaa na mahindi. Store Kipkaren imejaa na mahindi. Store kule Soi imejaa na mahindi. Hiyo mahindi ijauzwa. Saa hizi tunaenda msimu wa harvest mahindi ingine. Hii uongo ya macartels kuumiza mwananchi sisi hatutaki.
Mwangi Kiunjuri must go at home. Sisi tuko na viongozi wengi sana wanaweza kuwa mawaziri wa agriculture na walete mabadiliko.
Wizara ya Kilimo inashikilia wazo kuwa uagizaji wa magunia milioni 12.5 kutasaidia pakubwa kuziba pengo lililopo la ukosefu wa mahindi humu nchini na pia kupunguza gharama ya unga kwa Mkenya. Lakini kwa mujibu wa Noah Wekesa, idadi hiyo imezidi mahitaji ya Kenya, kwani wakulima wanatarajiwa kuvuna baada ya miezi 2.
This shortage is artificial. And it's been worked out in such a way that it should be seen as we don't have the maize.
Ikiwa wakulima hawataleta mahindi ile wako naye, basi itabidi tuagize mahindi. Ama mnataka kukaa na njaa? Basi ni juu yenu.
Utata ulioshuhudiwa humu nchini mwaka jana kufuatia uagizaji wa mahindi ni jambo ambalo haliwezi kusahaulika, kwani mabwenyenye walipata kuuza mahindi yao na kulipwa mamilioni ya pesa pasi na kujali wakulima husika waliosalia na mavuno yao shambani. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.